Nani anapiga? Pastor. Pastor pia nakupiga simu. Hello. Mtumishi wa Bwana, Bwana asifiwe. Siku mingi tangu nitoke nyumbani imekuwa na isusu mingi, sijakuja kwa kanisa. Hatujakuja na familia. Ya, tuko salama pastor. Unaendeleaje huko kwa kanisa waumini? Yo, neno la Bwana. Kweli kweli Mungu alitupitisha tukapita hiyo mwezi wa miaka ya 2025 ilikuwa miaka mbaya. Hiyo miaka nimeteseka pastor, ingekuwa maombi yako singetathmini kabisa maishani. Yeah. Jana ulinipigia na nilirudi kwa nyumba late, nikasema pastor anataka kuniombea. Ah, uliniombea tukavuka vizuri. Nimeona nimeangukia tu kibarua kibarua. Amen. Amen kabisa. Amen pastor. Hata bibi hajarudi watako tu huko kwako kwao kidogo. Niko kibarua ndio nimeona umenitafuta but unajua hii kibarua yetu kelele mingi. Hivyo pastor. Ndivyo ilivyo. Eh? Hivyo ndio Biblia inasema kwa maana kweli. Okay, ulikuwa na jambo, hujaniona kwa kanisa pastor. Oh, umeona maono, umeona kitu mzuri huko mbele ama kitu mbaya? Oh, nahitaji maombi na familia. Umeniona kwa ndoto? Sasa unataka fungo la kumi. Uliona kitu ikinifanyikia, sasa unataka fungo la kumi uniombee. Pastor, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Unajua mtumishi wa Mungu, mimi unasemanga naongea vibaya, lakini naongea ukweli. Kama uko na shida kwako, omba Mungu mwenye unatuombea tu, vitu zetu ziendelee poa. Mimi mtu hata sina hata kitu, unafanya kibarua. Unaniota aje we mtu mkubwa unavaanga suti? Unaniotea nini ati umenionea? Badala uone utajiri ama uone pesa mali iko kwa bank uombee ikukujia, unaniombea. Kwani watu wangapi uko na kanisa? Mi sitakangi mtu ananikosanisha na Mungu. Mimi naombanga Mungu kivyangu. Kama unataka kuniombea niombee. Wacha kuniambia nitoe fungu la kumi. Kama una shopping ama umefungiwa nyumba pastor, go straight to the point bwana. You can't extort money from people in the name of praying. Kwani mimi sijui kuomba? Si ati nakuongeleza vibaya mtumishi. Hata mimi sasa hivi leo unaniona sina kabisa. Hata familia yangu hawajai rudi. Sipendangi mtu anachanganya mambo ya Mungu na pesa. Hakuna siku unaweza niambia mtumishi, wacha nikuombee na ikuwe maombi. Lazima fungu la kumi ifuate. Hata mimi sijalipa nyumba. Hakuna mtu nimedanganya huko nje ati mimi ni pastor. The big question, unaona maono gani kwangu? Sipendangi mtu ananiomba pesa kila saa na sina pastor. Hiyo fungu la kumi natoa wapi? Ukiona ndoo yako ya unga imeisha, unapigia waumini. Umeona kibiriti imeisha, unapigia waumini. Si uende kibarua. Si hata mimi sio pastor na survive. Wacha hiyo michezo yako sipendi bwana. Hiyo nitafanya nisikuje kwa kanisa kabisa. I work hard for my money. You come and extort in the name of ati umenionea. Unanisomea verse gani hiyo? Ati kutoa ni kwa roho yako. Kuna mavazi mingi hapo, hata bibi ya Lut aligeuka chumvi. Hujai hubiri kuhusu hiyo.
We kila saa toa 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 toa. Roho yenye inatoa ndio Mungu anabariki. Mkono inatoa ndio Mungu anabariki. Hata Joseph alienda kwa bibi ya Fulota wafanye mapenzi, Joseph akakataa, bibi ya Fulota akataka kumbaka. Huwezi hubiri hiyo. We kazi yako ni pesa. Alafu kanisa yako pia ina discourage watu hata na kuenda. Kanisa sahii ni 5 years iko na viti saba. Kazi yako ni kuomba nini? Si lazima ukuwe na kanisa ndio Mungu akujue bwana. Wacha hiyo biashara. Umeweka kanisa kwa single room unasumbua nayo watu hapa. Bwana, do the do before the do does bwana. Mimi naomba Mungu wangu bwana. I talk to God one on one bwana. Sikuje hapa kuniota mandoto mbaya ati nataka sadaka. Kwenda bwana. Iko na stress zangu pastor pia hawezi ona mtu. Hiyo ameshapigia watu wa kanisa yote, hakuna mtu amemtumia kitu.